Majina naitwa Rafael Mwezi, ni afisa kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, ofisi ya msajili wa viuatilifu. Katika kuhakikisha kwamba kanuni zilizounda mamlaka hii kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2020 zinakamilika, leo hii tumekutana hapa na wadau mbalimbali wanaojihusisha na shughuli za kilimo na wanaojihusisha shughuli za viuatilifu katika kupokea maoni yao katika kuchangia ila simu ya kanuni tunayoitengeneza. Kwa hiyo maoni yao ni muhimu sana. Kwa hiyo kama mamlaka tumeona hilo, tumekuja hapa leo kukutana nao na tumewapa nini kilichopo kwenye kanuni na wameweza kutoa maoni yao, na sisi kama mamlaka tumeyachukua kwa ajili ya kutengeneza final draft au document ya mwisho kabisa ya mamlaka inayozungumzia kanuni za Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Dhamira kuu ni watu kusisitiza kufuata sheria za nchi hii, na hii kanuni ikishatengenezwa walaji ndo wao wakulima na watumiaji wa viuatilifu. Kwa hiyo wakielewa na wakitoa mawazo yao italeta tija kwenye nchi, uzalishaji utakuwa mzuri, lakini pia madhumuni makuu yale mawili ya kutengeneza mamlaka hii kupitia sheria ya kulinda masoko ya nchi yetu na nje ya nchi, lakini pia kuhakikisha mazingira na afya za watumiaji pia zinakuwa salama.
Leo nimepata nafasi ya kuhudhuria mkutano, kikao ambacho kimeitishwa na Mamlaka ya Viuatilifu Tanzania. Kwa kweli semina ilikuwa nzuri sana. Kwa mara ya kwanza nimeipata, lakini ningewashauri katika hii semina waisogeze na kwa wengine zaidi, kwa mapana zaidi, kwa sababu ina manufaa kwa taifa, kwa sababu imeanzishwa toka mwaka 1945, haijaenea vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba waendeleze kuieneza, kwa sababu sasa Watanzania tumekuwa wengi na Watanzania wengi wana uwezo wa kuagiza vitu nje, kwa maana ya hivi viuatilifu, wana uwezo kupeleka mazao nje. Lakini kwa maana hiyo, kwa uelewa ulioko sasa, wakiieneza, nina uhakika tunaweza kupata wawekezaji wa viuatilifu wa ndani ya nchi. Na kwa maana halisi ya kwamba tunaomba hasa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini watusogelee zaidi, badala kadiri walivyokuwa wanaendelea kuwa Arusha, sasa wasogee, wamejitanua vizuri, wamejiongeza vizuri. Kwa kweli nawapongeza. Wakiendeleza katika mazingira haya, Watanzania wengi tutakuwa na elimu ya kutosha na tutafanya vizuri zaidi.
Nimeshukuru sana kwa semina hii ambayo imetujia. Imetufanikisha mambo mengi tumeyaona, ambayo kama mnaendelea kuja tunaweza tukaondoka viwango tulivyo navyo tukaenda viwango vingine, kwa sababu mafunzo yana mafanikio. Mafunzo ni elimu ambayo unapata ambayo inaweza kusukuma kwa miaka mingi. Unaweza ukakomboa, anapokuja mmoja anaweza kukomboa hata familia. Pia nasi tuliokuja lazima tuwashawishi wengine, tuwafundishe wengine yale tuliyopata. Pia naamini kwa sababu umetufundisha viuatilifu, tulikuwa tunapata viuatilifu feki. Naamini kwa saa hizi tutajitahidi kushirikiana na wataalamu ili tupate viuatilifu ambavyo ni sahihi, ambavyo ni original, kuliko kwamba tunapata vile viuatilifu feki vinatuangusha sana.